Msanii wetu ana malalamiko. Alifanya nyimbo na Anjella na hakuna asomjua Anjella, kila mtu anamjua Anjella. Alikuwa Konde Gang, hatujui katoka Konde Gang kwa sababu gani. Akaja kwenye kampuni yetu kwa mkurugenzi, wakakaa mezani, wakaafikiana kufanya kazi, wakafanya kazi na msanii wetu. Lakini mwisho wa siku kilichotokea, Anjella akaenda nje ya makubaliano yetu. Nyimbo imeshushwa YouTube zaidi ya mara 4. IT anaipandisha, Anjella na timu yake anaishusha. IT anaipandisha, Anjella na timu yake anaishusha. Mwisho wa siku tukaenda mpaka BASATA. Tukaenda kulalamika. Lakini walichotujibu tumeona kabisa kwamba wale wako upande wa Anjella. Sasa tumekuja hapa watu wajue kwamba kitendo cha kufanya Anjella si kizuri. Yeye anakaa kwenye media, anatia huruma, anakaa huko anatia huruma, lakini mwisho wa siku wasanii ambao wanakuja yeye pia hawatendei haki. Kwa hiyo tumekuja hapa watu wajue kitendo alichokifanya, amekosea sana. Msanii wetu ana malalamiko, anaumia, kafanya kazi kubwa, kaandika nyimbo, nyimbo watu wameipokea, lakini mtu alioshirikishwa anashusha nyimbo kila wakati. Kifupi Anjella alichosema yeye kwamba kipindi hiki katoa nyimbo ya majozi. Umeelewa? Katoa nyimbo ya kusikitisha. Kwa hiyo tukisema tuiachie na nyimbo hii itaenda kuziba nyimbo afanye aloitwa yeye. Na mziki ni timing, au sio bwana? Sisi hatuwezi kusema mpaka nyimbo yake amalize iende ndio sisi kutoa nyimbo yetu. Na sisi wenyewe pia nataka msanii wetu aende kule alipofikia yeye. Akadai kwamba nyimbo hii imechangamka, yeye katoa nyimbo ya huzuni ya kusikitisha, kwa hiyo tukiachia hii nyimbo tutamharibia yeye anachokifanya. Lakini hapo hapo anasema pia hataki hii nyimbo ipandishwe. Hajui kwamba sisi tumegharamia hela, Khalfan Mapesa katoa hela zake nyingi. Umeelewa? Katoa hela zake nyingi sana kugharamia. Yeye alikuwa anakuja studio analipiwa kila kitu, kila kitu. Msanii kila kitu kimefanyika, nyimbo imeisha, watu wanapambana YouTube, watu wanatoa hela zao, yeye anakwenda anaifuta. Unaelewa? Anadai kwamba yeye katoa nyimbo ya masikitiko, tukipandisha nyimbo hii itamharibia biashara yake. BASATA tulienda, lakini kuhusu majibu ya BASATA naomba meneja uwajibu.
BASATA tulivyoenda wao walisema kwamba watamtaarifu Anjella, watupigie simu kwamba walituambia Ijumaa watampigia simu ili wamjulishe lini tukutane, aeleze shida nini, kwa nini kashusha nyimbo, kwa sababu sisi tuna honi hadi certificate ya nyimbo tunayo COSOTA, tunayo sisi.
Na walitupa siku.
Kwa hiyo mimi tulienda kuuliza kwa nini nyimbo yetu imeshushwa, sababu ya kushushwa nyimbo ni ipi? Wakasema watampigia ili watuambie kwa nini imefanyaje, imeshusha. Lakini sasa hivi inaenda ni tuseme tuhesabie Jumatatu mpaka leo hatujapigiwa simu. Huyu ni msanii, tumefanya promotion, kuna budget iliandaliwa kwa ajili ya promotion, mpaka sasa hivi hamna, sidhani kama kuna chochote kimerudi na nyimbo imefanyaje, imeshushwa YouTube, na tulishaanza kufanya promotion tayari. Nilitegemea BASATA wataturudia kwa haraka ili tupate suluhu, kwa sababu nyimbo sasa hivi haipo YouTube. Inavyozidi siku kwenda, kwa sababu yeye Anjella walituomba siku, samahani naomba niweke wazi, Anjella walituomba siku, tupeni wiki nyimbo ifanyeje, iendelee kutrend. Baada ya wiki nyinyi mtairuhusu, lakini kwenye walituomba tuweke private kwenye nini, IT wake alituomba tuweke private kwenye YouTube. Sisi hatuwezi kuweka private nyimbo wakati tushaanza kufanya promotion. Wameshusha nyimbo. Una haki gani ya kushusha nyimbo? Tumejaribu IT, tulimwambia bwana IT au ameclaim kitu gani mpaka nyimbo ikafanyaje? Ikashushwa. Kama certificate ya nyimbo hii hapa, sisi tuna certificate ya nyimbo. Kwa mpaka sasa hivi BASATA hawajaturudia, hatujapigiwa simu kujulishwa ni kitu gani kifate. Tushapeleka barua yetu ya malalamiko pale, mpaka sasa hivi hatujapata majibu yoyote na tushafanya promotion.
Okay, sawa. Sawa. Nyinyi tamko lenu ni lipi sasa kwa Anjella, management ya Anjella pamoja na BASATA kwa ujumla?
Okay. Tamko letu BASATA kama BASATA, ikiwa wao ndo wanasimamia haki za wasanii, wasiangalie upande mmoja. Kila msanii ana haki. Msanii wangu amesajiliwa kihalali pale pale BASATA, ametoa fomu kasajiliwa kihalali. Sasa linapotokea tatizo, yeye anaumizwa, mwingine anafaidika, wao wamekaa macho kama wazazi, wanakosea. Sisi wote tunawategemea wao, lakini wakikatwa wanafumbia hili swala macho, wanakosea. Kwa hiyo tunaomba BASATA walimalize hili jambo. Kijana wa watu hapa mtafutaji, ana familia yake huko, mwisho wa siku mpaka bosi sasa anataka kumwacha msanii kuendelea kumsimamia, anaona kwamba anapata hasara kwa sababu kapambana kufanya nini? Kapambana kufanya promotion. Nyimbo inazuiliwa, sababu za nyimbo hakuna. Tumeenda BASATA hakuna anachojibu. Tunaomba tu BASATA walimalize hili, watusikie. Tunaomba BASATA walimalize hili, nyimbo ya msanii wetu iendelee.
Naitwa Ngajupa, msanii wa Singeli. Unajua katika maisha Chochote tunachokifanya tunategemea kwamba kuna watu nyuma wanatutegemea. Kwa hiyo mziki sio sehemu tu ya kupata sifa au maarufu. Mziki naye ni ofisi ya mtu anayejitafutia riziki ili watu wengine wapate kuishi waliokuwa nyuma. Kwa maana ya kwamba tumetoka kijijini au vijijini, wazazi wametutuma tuje kufight ili tuwapelekee riziki, lakini tunakuja huku tena unakuta tunawafuata watu wa juu ili watusaidie, wao tena wanatudidimiza kama ni hivyo. Nilikutana na dada Anjella, management ilinikutanisha nao, nilikutanisha naye, tumefanya ngoma. Kiufupi, tumefanya ngoma na kwenye ufanyaji wa ngoma nilitumia ubunifu mkubwa sana ili kuhakikisha kitu kiweze kwenda ili niweze kupata riziki kupitia hicho kitu ninachopambania. Nilifanya ubunifu mkubwa mule, nilikaa kama mwandishi wa habari. Nilikuwa na mhoji Anjella alivyokuwa ametoka, yani katoka vipi Konde Gang pale nini. Hasa katika kuarrange muziki sio kitu cha kawaida au sio kitu rahisi. Kilinifanya nitumie akili kubwa sana. Ukiangalia ule wimbo wote nimeuandika mimi. Sehemu ambayo mimi ya kuuliza swali, sehemu ya yeye kujibu, lakini nilikuwa yani nimetumia akili kubwa ili watu wasihisi kitu tofauti au wasipate, yani tuseme wimbo uwafikie watu katika mazingira mazuri au mandhari mazuri, wapate kuuelewa wimbo katika hali nzuri. Sasa nilitumia akili kubwa na ubunifu mkubwa, lakini yote kwa yote nilifanya ili kupambana kama kijana, lakini pia kama ofisi yangu, kesho niweze kutimiza ndoto zangu. Lakini kwenye kufanya hivyo na alilipwa safi kabisa kila kitu, mwisho wa siku nyimbo imeshushwa YouTube. Sasa sijajua ni nini, kwa sababu nyimbo ukiangalia haina makosa yoyote. Haina makosa yoyote, hakuna sehemu ambayo labda tulipokosea. Nyimbo nzuri tu, imekaa katika maadili mazuri kabisa, lakini imefutwa YouTube, imetolewa kabisa. Na ilikuwa inaingia katika trending, kitu kama iliishia 26 hivi trending, lakini ikatolewa. Sasa sijajua alivyotoka ndo tukarekodi. Na tulizungumza na yeye. Hamna management wala nini.
Okay, sawa. Hiyo nyimbo ilikuwa inapandishwa kwenye channel gani? YouTube channel ya kwako au ya kwako?
Ya kwangu mimi. Hakukuwa na makubaliano kama hayo. Unajua mpaka mtu mnafika studio kurekodi ngoma, ina maana kwamba mmeshakubaliana. Yaani mpaka mtu anakuwa anaridhika kuingiza sauti kila kitu, ina maana mmesha bargain kila kitu kimekaa sawa. Kwa sababu mtu hawezi tu kwenda studio bila kuwa sawa. Yaani lazima muelewane kwanza. Mukae poa, bwana tunaenda tunatengeneza kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni hivyo kwamba kila kitu kilikaa vizuri kabisa. Na mpaka tukafikia stage tukarekodi.
Ulimlipa bei gani?
Kwenye bei nisingehitaji, nafikiri sio jambo zuri. Kikubwa ni makubaliano.
IT.
Kwenye nyimbo ya ndugu yangu Ngajupa, nyimbo tangu imeanza mpaka nimekabidhiwa mimi kuipandisha, kwa sababu akaunti za Ngajupa zote zipo chini yangu mimi, mpaka inafikia kwenye kuipandisha tulikuwa sawa kabisa. Lakini sasa siku moja kapigiwa simu na mtu wake yeye Anjella.
Anaitwa nani?
Alitambulisha kwa jina lakini nimelisahau kidogo. Akadai kwamba hii nyimbo bwana anataka ishushwe. Nataka ishushwe kwa maslahi yao, lakini sasa tukaelezea, mimi nikajaribu kuelezea bwana, unajua hizi mambo tayari tushapandisha ngoma, ishafika hapa, umeona, kwa maslahi yetu sisi pia tunahitaji nyimbo iendelee. Lakini imeenda hivyo, wakapiga strike kwenye akaunti ya msanii wetu, na nikajaribu kumuelezea kwamba unapopiga strike akaunti ya msanii kama huyu mdogo inakuwa si vizuri, kwa sababu pia ana kazi zake zingine nyingi ategemea ziende, ana kazi nyingi sana ambazo anataka zifikie watu. Sasa kupiga strike inakuwa sio sawa, lakini kimakubaliano walishakubaliana vizuri mpaka nyimbo kufikia kutoka.
Tamko letu kwa timu nzima ya Anjella, kuanzia Anjella, meneja wake, IT wake, crew nzima. Sisi kama Khalfan Mapesa tunahitaji nyimbo yetu irudi kabla hatujatumia hatua nyingine. Kama yeye Anjella aliweza kukaa kwenye TV kutia huruma, kuomba wananchi wamchangie, na sisi tunasema huyu naye ana watu wake, ana familia kijijini, waachie nyimbo kijana watu apate riziki kama yeye alivyokuwa anaomba hela. Sawa, mguu wake usiwe chanzo cha kunyanyasa wengine. Mguu wake Anjella, mguu wako usiwe chanzo cha kunyanyasa wengine. Sawa, huyu kijana wa watu naye anahitaji haki zake. Anahitaji haki zake. Kama wewe ulitoka kwa Konde Boy kwa matatizo, kwa nini sisi mambo tunataka? Sisi tunataka nyimbo yetu iendelee kupigwa.
Kijana wetu apate maokoto yake, maisha mengine yaendelee.